Kuna mdada amenitafuta jana usiku, ananiambia kwamba yeye ana mwanaume wake. Huyu mwanaume wake ni baba ambaye ana watoto wawili na mke. Sasa kwa huyu dada huwa anakuja tu kama mchepuko, lakini dada anasema huyu mwanaume ana tabia ambayo haielewi. Kila anapofika kwa huyu dada anakuwa bize na mke wake. Akifika tu pale, wakishakutana tayari wamemaliza, wamepumzika hapo, anapiga simu kwa mke wake, waifu, nimekumisi sana, nakuja, nakuja, niandalie kitu fulani, niandalie chakula fulani. Yaani muda wote anasema akiwa na mimi lazima achukue muda mwingi tena kuongea na mke wake. Sasa najiuliza, yeye ametoka kwa mke wake, amekuja kwangu, kwa nini tu asitulie na mimi? Au labda mimi simfurahishi, simpi furaha, lakini mimi mara nyingi siko naye, na akifika kwangu ametoka kwa mke wake, basi sangekuwa anatulia na mimi. Hata kama tumetoka out, tumeenda labda sehemu tu kuenjoy, anapiga video na kwambia, anamuonyesha mke wake view, waifu, nimekuja kutembea hapa, nimekuja kutembea hapa, umepapenda, na wewe nitakuleta, na wewe nitakuleta, nimekuja hapa na marafiki zangu. Dada anasema jamani, nimekosa furaha, nimekosa amani, najiuliza kwani nina shida gani? Nilichomjibu, nimemwambia mdogo wangu, angalia kilichokuweka hapo. Huyo mwanaume sio mume wako, ni mume tayari wa mtu. Wewe unachotakiwa kukifanya, hakikisha unapata unachokitaka. Kama ulikuwa una shida ya mtaji, hakikisha anakupa mtaji. Na kama unaona kabisa ni mtu ambaye anakufanyia hayo maigizo na hakupi unachotaka, muache. Enda, ondoka kwenye maisha yake, mblock au usimblock, mwambie mimi natoka, siwezi kuwa na wewe tena, natoka kwenye haya mahusiano. Mwambie ukweli, kwa sababu kama mtu sio mume wako, kwa nini akupe stress? Nilishakwambia msichana, mwanaume ambaye sio wako asikupe stress. Achana naye afanye anachotaka. Kikubwa tu hakikisha anakupa unachotaka. Guys, tumshauri wote kwa pamoja.